Dhambi. Ah, karibuni.
Asante sana. Sasa hivi
Salama tu.
Kwema shem.
Kwema, karibu.
Asante. Vipi bibi uko ndani tumemkuta?
Ah, mke wangu hayupo. Amesafiri. Amekwenda kwa mjomba wake kwa kuangalia kwa kujiangalia ziangalizia kwa ajili ya kujifungua. Sasa tena hali yake ilivyofikia.
Shemeji, ina maana Rukia amesafiri?
Ya, amesafiri.
Kuna usalama kweli? Maanake sio kawaida kuondoka bila kutuaga.
Ah, shemeji. Kwa nini kusio kuna usalama? Ni mnajua hali yake aliyokuwa nayo. Ni mtu wa kujifungua leo kesho. Usalama upo, ndio maana nikamwambia aende kwa mjomba wake akajiangalizia angalau apate kujifungua salama kule. Ndio maana nimemwambia mliyemfuata amesafiri.
Hajafanya vizuri kwa kweli Shemu, kwa sababu ukizingatia sisi ni marafiki zake wa karibu sana. Alipaswa atupe taarifa kuhusu safari hiyo. Ila anyway, no problem. Hapa tulikuwa tumembebea zawadi, tunaomba tukukabidhi, akirudi tusaidie kumpa.
Asante, lakini nafikiri hizo zawadi mngerudi nazo tu. Nashukuru sana, mngerudi nazo. Atakaporudi basi mtazileta next time. Lakini kwa leo kama nilivyoambia amesafiri, kwa hata zawadi mkiziacha hazina maana yoyote.
Basi sawa.
Ah.
Baba, mbona unatangazia watu kwamba mama amesafiri? Na anawezaje kusafiri bila kuniaga?
Ah, Mwanangu, wewe unajua hali ya mama yako aliyokuwa nayo sasa hivi. Mwanamke ukifika katika hatua ile, akili inakuwa nakachanganyika kabisa. Kwa hiyo usimlaumu mama yako kuondoka bila kukuaga au kukupa taarifa. Msamehe tu. Na ni dharura ndio imefanya aondoke haraka haraka hivyo.
Mbona amesafiri bila kuchukua simu? Maana ile siku mlivyokuwa mnagombana, mama aliniachia simu nichezee game. Na kaondoka na viatu gani? Maana viatu vyote vipo ndani.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia simu ya mama yako ipo unayo wewe?
Ndio.
Hebu nenda kalete mara moja. Changamka.
Yaani mume wangu, kitu ambacho Rukia amekifanya mimi sijakipenda kabisa. Eti mimi nimejiandaa na rafiki yangu twende nyumbani kwake tukampelekee zawadi. Si unajua ile mimba yake sasa hivi anakaribia kujifungua. Eti tumefika pale mume wake anatuambia amesafiri, ameenda kujifungulia kwa mjomba wake. Hivi kwa Rukia leo kuondoka bila kutuaga sisi? Na ukizingatia sasa hivi Rukia sisi sio rafiki yetu tena, ameshakuwa kama ndugu. Ina maana sisi ndo wabaya wake au sisi ndo wachawi wake? Au amemaanisha nini kufanya hivi?
Sasa mke wangu, hapo kuna shida gani? Unajua mimba nayo wakati mwingine haifunguliwi kila jambo mtu afahamishwe. Mimi nachokiona yuko sawa tu. Huwezi jua hali yake aliyokuwa nayo.
Changamoto ipo. Changamoto ipo kabisa. Kwa nini aondoke bila kuaga? Yaani kwa nini aondoke bila kuaga? Na mbaya zaidi nilikuwa nampigia simu zake na alikuwa hapokei. Lakini sasa hivi ukimpigia simu yake ndio haipatikani kabisa. Ina maana ikatufanyia makusudi. Alizamilia kabisa, ataondoka ataenda kujifungulia kwa mjomba wake na sisi hatuagi.
Sometimes inawezekana mawasiliano au network au simu imeharibika. Tusimhukumu mtu moja kwa moja. Tusubiri, tutapata taarifa iliyokuwa kamili kutoka kwao.
Na mimi sijapenda kabisa, na naomba umwambie rafiki yako Baraka. Kitu ambacho mke wake amekifanya sijakipenda. Huu sio urafiki wa kweli. Huu ni undugu wa kinafiki.
Mke wangu, unajua hii hali sasa inaanza kunipa wasiwasi. Unajua toka juzi nampigia Rukia, lakini sasa simu yake ilikuwa inaita tu haipokelewi, na leo nikimpigia simu yake haipatikani. Hii hali inaanza kunipa wasiwasi, kwa sababu hata mumewe jana nimempigia we simu haipokelewi. Sasa hivi hapa nimepiga simu haipokelewi. Sijui amepatwa na tatizo gani.
Sasa hicho unachokisema hata mimi naanza kuwa na wasiwasi. Kwa sababu kama simu zingekuwa zinapokelewa afadhali inatupa moyo. Lakini kama unapiga simu inaita tu haipokelewi, mara haipatikani, hiyo tayari ishakuwa ni shida. Alafu ukizingatia na hali ya Rukia ilivyo, si unajua ni mjamzito wa kujifungua leo kesho.
We, hicho ndo kinachonipa shida mimi hapa. Hivi hapa ndo napata pressure, moyo wangu hautulii.
Alafu unajua kwa hali ya yule aliyokuwa nayo sasa hivi haifai kabisa kukaa mbali na sisi. Haifai kabisa kuishi peke yake. Sasa sijui tufanyaje mke wangu hapa.
Hapa cha kufanya kipo na tutakiwe kupoteza muda kabisa, kwa sababu kama unavyojua Rukia mimba zake waga zinamsumbua sana, na kama vipi hapatikani, kwa kweli hiyo inaleta shida. Cha kufanya ni hivi, mimi hacha nimalize kusuuza hizi nguo, nizianike hapo kwenye kamba, nijiandae tuondoke, twende huko huko.
Wazo zuri sana mke wangu, kidogo umeanza kushusha presha yangu. Hebu maliza hiyo kazi haraka sana, sisi twende nyumbani kwao huko huko tukajue kinachoendelea.
Vipi?
Safi sana.
Nikikuangalia naona uko tofauti kabisa na jinsi nilivyokuzoea. Mbona sio Baraka yule anayejipenda na ku... Nini shida Baraka?
Lakini Tau, wewe unajua sasa hivi wakati ambao naopitia mimi. Unajua wakati nilokuwa nao na wakati mgumu kweli kweli. Sasa hivi mke wangu mimba yake na miezi 9. Na muda wote kuanzia sasa anajifungua. Hivyo siwezi kuwa sawa kiakili. Kwa sababu kama unavyojua uzao wake huwa unamsumbua sana. Uzao wa kwanza ulimsumbua kweli kweli. Na huu pia vile vile muda wote anajifungua. Sasa nikiwa sawa nitadanganya. Hapa nitakuwa sawa baada ya mke wangu kujifungua. Na kama unavyojua ambavyo nampenda mke wangu. Na ndio maana hata pale nyumbani nimemtoa, nimemsafirisha. Nimempeleka kwa mjomba wake akajifungulia huko.
Sawa. Maana nilikuwa nimekuita kuna mambo tunataka tuyaongee, lakini ujio wako, perception yako unavyoiona, unanipa wakati mgumu. Sasa sijui tunaweza tukazungumza.
Hatuwezi kuzungumza chochote Tau. Kwa sababu ubongo wangu umevurugika kweli kweli. Unaweza kuongea kitu chochote nisikuelewe. Muda huu acha tu niende nyumbani nikaendelee kupumzika. Wewe ni rafiki yangu, najua una mapenzi mazuri kabisa na mimi, unapenda familia yangu, napenda familia yako. Muda bado unaturuhusu. Tutaongea wakati mwingine. Acha kwa sasa nipambane na hili la mke wangu. Wewe unajua wazi kwamba mke wangu ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Unajua nampenda kiasi gani Rukia. Na hata hapa nimechelewa ni kwa sababu nilikuwa namwandalia mtoto chakula ili nimwache katika mazingira salama kwa sababu mama yake hayupo. Ndio maana nimechelewa kwa ajili ya mazungumzo. Ila hivi nilivyo ni matokeo ya vile ambavyo nawaza kichwani kwangu. Ubongo wangu haupo sawa kabisa.
Shusha moyo chini, amini Mungu yupo. Sawa? Hivi vingine vipite. Ukivibebelea vyote, dunia kwako utaweza ukaiona kizungukuti. Sawa brother, nimekuelewa. Sio Baraka ninayemjua mimi.
He, Pambo. Karibu mdogo wangu.
Asante dada.
Na mbona nakuona hauko sawa? Shida nini?
Hivi naanzaje kuwa sawa? Wewe kitu ambacho umekifanya Rukia wewe kimekuingia akilini kabisa. Yaani Rukia kuondoka bila kutuaga sisi.
Pambo mdogo wangu. Kweli Rukia amekosea. Na urafiki wake tukiuangalia ni wa kinafiki kwa sababu ni mtu ambaye tuko naye karibu sana. Hakupaswa kutuficha jambo kama hili. Tumekuwa naye tangu anabeba mimba. Na kama utakumbuka mimba yake mwanzo ilimsumbua sana. Kwa kiasi kubwa sana tumeshiriki kumsaidia ile mimba isiharibike. Kila tatizo dogo alilokuwa anapata alikuwa anakimbilia kwetu. So alipaswa kila hatua anayopiga atushirikishe. Kiukweli naweza kusema ametudharau sana.
Dada, Rukia ni mnafiki. Anajifanya anatupenda kumbe hana lolote. Ina maana sisi angetuaga tu. Yaani angetuaga tu.
Ndo tungezuia asijifungue. Kwa hiyo sisi ndo wachawi wake, si ndo manake? Aliona sisi akituaga leo tutamloga yeye, tutamuua yeye na mtoto wake wote wakafa.
Una haki ya kuumia. Mimi pia naliwazia sana kuhusu hilo. Lakini kwa upande mwingine nikikaa nikifikiria, hatupaswi kumlaumu sana kwa sababu ukiangalia mwenzetu yule yuko kwenye ndoa, huenda chanzo ni mume wake amemkataza kutushirikisha. Kwa hiyo hebu tuangalie, huenda akirudi tunaweza tukajua kila kitu kuhusu yeye.
Kumbuka huyo Rukia na Baraka ambaye unamuongelea hapa, sisi wale sio marafiki zetu sasa hivi. Tumeishi nao kama ndugu. Kwa hiyo ukimuingiza Baraka kwenye issue unakosea. Mimi Baraka namjua vizuri. Baraka hawezi kumkataza mke wake eti yo usiwaage wale. Alafu kinachoniuma kitu kingine, toka juzi nampigia simu zake hanipokelei simu. Na sasa hivi ndo simpati kabisa.
Pambo. Lakini pia tambua mimba ina tabia ya kubadilisha tabia ya mtu. Mimi najua tabia za mimba vizuri. Huwezi jua imefika mahali ile mimba ikatuchukia sisi, ikatutenga na yeye. Kwa hiyo embu tumwache kwanza, tumpe muda, kwa sababu kule alikoenda hawezi kuishi kule milele.
Ah, yani mimi sikubali. Mimi sikubali kabisa. Akirudi nitamwambia, na kama undugu kufa ndio ufe siku hiyo.
Tumeona bora tumechoka kwa tukaona bora tuje tutembee huku. Maana yake nyinyi wenzetu huku kidogo mpo sehemu nzuri sana bwana.
Na kuhusu Rukia naye hali yake anaendeleaje?
Sisi wenyewe ndio sababu ya kutukuja huku. Tumekuja kumuona Rukia. Unajua hali yake ile aliyokuwa nayo. Tuwafu tukiwapigia sana simu. Naona inaita tu haipokelewi, na baadaye hata nikimpigia mumewe naye hivyo hivyo nikaona sio vyema mke wangu. Sisi sio vilema. Hebu tuinuke twende tukawaone kwanza watoto, tujue ni kitu gani kinachoendelea huko. Ndio tumekuja.
Basi sawa mjomba, mimi nisikuchoshe. Naomba nikuache.
Haya, nashukuru sana. Haya bwana.
Haya mjomba, asante.
Inshallah, inshallah.
Mnapendana sana eh? Wow, wewe unampenda mwanamke, mwanamke anakupenda sana wewe. Lakini ngoja niambie kitu kimoja bro. Ukitaka uishi kwenye falsafa nzuri ya maisha, usimwamini mwanamke. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana kwenye maisha yetu. Wamesababisha anguko kubwa kwenye hii dunia. Unaelewa vizuri? Wakikaa chui na mwanamke, muokoe chui. Au waache wenyewe wajirudiliane, kwa sababu wote ni viumbe hatari wanaofanana. Mwanamke anaweza kukaa naye miaka 20 kwa kutafuta siku moja ya kifo chako. Biblia inatufundisha tuogope sana wanawake, ni viumbe hatari. Adamu alikuwa ni bingwa, yupo karibu na Mungu, lakini aliangushwa na mwanamke. Samson aliua Wafilisti zaidi ya 1000, lakini mwanamke huyu mmoja akamwangusha.
Daudi, Mfalme Daudi aliua dubu akaua simba, lakini akaangushwa na mwanamke. Mimi na wewe sisi ni kina nani tusiangushwe na wanawake? Wanawake wamesababisha anguko kubwa sana kwenye maisha yangu. Leo naishi kwa uongo uongo tu kama digidigi tu kwa sababu ya wanawake hawa. Kwenye kanuni za maisha usimwamini binadamu yoyote, hasa mwanamke, hata mama yako mzazi. Kila anguko kwenye hii dunia sababu ni mwanamke. Mwanamke ni kiumbe kibaya na hatari sana. Watu wako jela kwa sababu ya wanawake. Leo kuna watu wamevunjika miguu kwa sababu ya wanawake. Leo kuna watu hawana mioyo kwa sababu ya wanawake. Figo zimefeli kwa sababu ya wanawake. Usiwaamini hawa. Ni wabaya sana kwenye maisha yetu. Cha mwisho, ni heri umsaidie mbwa anayechechemea kuliko kufuta machozi ya mwanamke anayelia.
Hivi kwa hiyo nyie wanaume ndio ambao hamkosei au una maana gani kwa mfano?
Toka bwana hapa wewe una sei.
Naona enda wapi eti? Eh? Nilishuga mama umelileta sasa likununulie vinywaji. Eh? Unamaanisha nini kwa mfano? Hebu njoo ulipie vinywaji hapa bila unamwachia nani?
Umeona? Umeona kuna kwambia eh? Sasa just imagine. Wewe bibi ambia mpombe umekunywa wote, alafu unataka mwenzako ndo alipe bili au usilipe bili?
Na wewe ndio sababu ya haya yote. Sasa itabidi wewe ndio ulipie hizi gharama.
Nenda bwana.
Nenda niende wapi kwa mfano? Yaani kama ndio umesababisha mtu ameondoka bila kulipia vinywaji vyake. Na maana gani kwa mlikuwa mna mpango au mnamaanisha nini eti?
Alafu kichaga hiki kitoto, toka hapa.
Babu. Babu. Bibi Mamisi.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba za hapa.
Salama.
Baba yupo?
Hayo.
Mama?
Hayo.
Haya, tuingie ndani. Asante.
Karibuni.
Asante.
Hebu angalia.
Hebu nitolee ujinga wako bwana. Unaona nimekuja na sura ya masiala hapa.
Nini tena?
Kila siku mume wangu nakwambia kuna kitu yule Baraka na mke wake wanatuficha. Si unaona? Baraka siku tumeenda nyumbani kwake akatuambia mke wake ameenda kwa mjomba wake kwenda kujifungua. Lakini mjomba huyo huyo amekuja kumtafuta mpwa wake hapa. Ampati kwenye simu, ampati mume, ampati mke.
Hapa naona kabisa kuna kitu hakiko sawa.
Yeah. Hilo ni kweli kwa sababu hata hichi anachokifanya Baraka mimi kwangu kinanikwaza. Tena kinanikwaza kwa kiwango kikubwa sana. Ila nakuwa na subira ndani yake ili kuweza kupisha tu hii hali na hatua ambayo yeye anapita juu yake yeye na mkewe. Baada hapo mimi nitamuita Baraka nimueleweshe kwamba ananikosea. Na kama udugu utataka kuendelea hivi basi anatapaswa kujibadilisha. Na kama atashindwa kujibadilisha nami nitafata vile unachokitaka wewe.
Yaani hapa hamna cha kueleweshana. Hamna cha kueleweshana kabisa. Wao sasa hivi si wasiri na mambo yao. Tuache waishi maisha yao. Wafanye maisha yao na sisi tufanye maisha yetu.
Hapana mke wangu. Hatupaswi kufanya hasira. Lazima tuangalie huenda ikatugharimu sisi au ikawagharimu wao. Sisi sasa hivi tushakuwa ndugu, sio rafiki tena. Kwa tunapaswa kuvumiliana kwa maudhi madogo madogo ambayo tunapeana. Tuyavumilie tu, yatapita, tutayazungumza.
Mimi hata sijali tena. Sasa mimi natoka mara moja.
Wapi?
Mambo ya kike bwana, kuna mteja wangu huko mkoani aliniulizia mawigi. Kwa sasa hivi naenda kuulizia bei za mawigi, nimwambie bei na nimtumie sample, akipenda nimtumie.
Haya, si umejikamilisha?
Ah, wewe.
Yeah.
Bwana niache bwana.
Ni zawadi sasa basi.
Kumbe wewe ndo lile sikio la kufa ambalo lisikiage dawa eh? Kila siku nakwambia unikome, sikutaki. Au unadhani mimi kama mabinti zao huko mitaani ambao mnaweza kuingilia vile mnavyotaka? Eh? Hivi ukijiangalia juu mpaka chini, mimi naweza kuwa na mtu kama wewe? Naweza kutembea na wewe? Wewe hujui kama mimi nimeolewa? Hujui kama mimi nina mume? Nyinyi ndio vijana ambao hamheshimu wake za watu. Sasa tu nikwambie, ukiendelea na mchezo wako, nitamwambia mume wangu. Bahati yako. Na ukome siku nyingine. Mbwa wewe.
Baraka, mbona toka nimekujua sijawahi kuhisi wala kusikia. Wewe toka lini umekuwa mlevi?
Mjomba, ngoja nikufundishe silabasi ya maisha. Maisha yana falsafa. Maisha huwa yanabadilika. Hayai ni mfumo mmoja hata kidogo. Na ndio maana kuna 9, kuna 6, kuna juu, kuna chini, kuna mnene, kuna mwembamba, kuna Mungu, kuna shetani, kuna ndefu na kuna fupi. Hiyo ndio utaratibu ya maisha. Maana yake maisha hayana usawa. Kwa hiyo mimi leo kutana nimelewa kawaida tu. Wala sikutishe. Karibu nyumbani kwangu.
Haya, sawa. Binti yangu yuko wapi?
Mwana wewe nani? Mke wangu. Mimi mke wangu amesafiri. Mke wangu amesafiri ana wiki mbili sasa yupo amesafiri kazi.
Mke wangu. Hivi sisi mwanetu toka lini akawa anafanya kazi? Eh? Na hiyo kampuni anaofanya kazi inawezaje kumbadilisha kituo cha kazi mtu akiwa kwenye hali kama ile?
Sasa hapo anko tunaingiliana kwenye kubishana. Anko usikilize. Kama unataka kunibishia mambo yangu mimi na familia yangu, mimi na mke wangu, mtuachie wenyewe. Sisi tunayamudu. Ndio maana hatujaomba msaada popote. Sasa kama nakwambia wasafiri kazi, unaambia safiri kazi, utajua wenyewe. Sitaki familia yangu muingilie, sitaki. Right?
Hapa. Ni hapa.
Una uhakika ni hapa?
Ndiyo babu, ni hapa.
Fukua.
Mjomba. Mambo gani nafanya sasa haya?
Mjomba, naomba uniambie ukweli. Binti yangu yuko wapi?
Sasa mjomba, si nimeshakwambia kama mke wangu amesafiri jamani. Alafu sijakwambia amesafiri. Nakwambia mke wangu amesafiri kikazi. Hayupo.
Usinione mimi mpuuzi. Usinione mimi mjinga. Kama mke wako amesafiri kikazi, imekuwaje vitu vyake uvifukie?
Hivyo usiwe na wasiwasi mjomba wala shangazi. Hivi vitu nimefikia kwa sababu havitumiki tena.
Usitufanye sisi wajinga. Hii simu ni nzima. Simu nzima. Kwa nini uifukie? Niambie ukweli. Niambie ukweli alipo binti yangu. Tena nataka uniambie haraka kabisa kabla sijaamua kupiga simu polisi. Kabla sijaomba msaada wa kisheria. Naomba unieleze ukweli.
Lakini
Baraka, naomba uniambie, kofia yako imefikaje kwenye mwili wa mume wangu? Naongea naye Baraka, hii kofia ilifikaje kwenye mwili wa mume wangu? Na nikibaini ukweli, nakwambia nitakuua kwa mikono yangu. Ilifikaje pale kofia Baraka?
Naomba unieleze ukweli. Maana hapa naona kuna vitu vimejificha. Niambie mwanangu yuko wapi? Usije ukataka kujua upande wangu wa pili Baraka. Nieleze ukweli.
Kiukweli mjomba, mimi mke wangu nimemuua. Na nimemuua kwa sababu kwenye maisha yetu ya ndoa nilikuwa nampenda sana mke wangu, lakini ilifikia hatua ikawa nimechoka Rukia. Siwezi kuelewa kabisa. Mimi ni mwanaume wako, mimi ni mume wako wa ndoa. Lazima usikize nataka nini kwenye ndoa yangu. Mimi ninachokihitaji ndio wewe ambacho utakao kifanye. Nimekwambia nahitaji tuongeze mtoto. Tazama, mtoto na miaka 9 anakimbia mwaka wa 10. Hatuna mtoto mwingine. Kuna watu wanatoka nyuma yetu, wanaoana, wanakuwa na watoto zaidi ya watatu. Sisi bado mtoto mmoja yule yule. Maana yake nini? Kama hauhitaji kunizalia niambie. Kama hutaki tuongeze mtoto niambie, ili mimi nijue moja. Kule kona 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 sitaki.
Yaani Baraka unajisikia unachokiongea? Eh? Aliyekuambia kuzaa ni mashindishano nani? Wamezaa wale, wache wazae. Sisi tuna mipango yetu. Na anayekudanganya si eti mimi ndio sipendi kuzaa ni nani? Eh? Kuzaa ni mpango. Tunapanga tuzae na tutazaa. Eh? Unasaulika kama kuzaa ni mpango ya Mungu. Mungu akitaka tuzae hata sasa hivi tutazaa. Yaani unavyoongea wewe, unavyonilazimisha kuzaa kuzaa. Yaani ni kiasi kwamba mimi na watoto chumbani. Inatakiwa niwaweke tumboni kwangu, alafu niwazae nikuzalie wewe mume wangu. Hapana. Tumsubiri Mungu akisema tutapata watoto.
Yaani uzao wa wewe na mimi unamsingizia Mungu. Mungu anahusikaje? Kama Mungu angekuwa hitaji kupata mtoto, usingepata hata mtoto wa kwanza. Usingepata. Mimi sio mjinga Rukia. Mimi na akili timamu sana. Najua kila kitu. Tazama, hata haki yangu ya ndoa sasa hivi napata kwa ratiba. Mimi ni mume wako. Napataje haki ya ndoa kwa ratiba?
Hivi jamani mume wangu. Yaani umesahau kama tunaongelea sebleni na mtoto yupo ndani atatusikia. Yaani umesahau hicho kitu. Mpaka unaweza kuongelea masuala hayo.
Acha sikie. Acha sikie kwa sababu ndio umesababisha. Wewe ndio umesababisha. Wanapangia ratiba mimi? Wananipangia ratiba?
Halafu ninajua kila kitu, na ndio maana kila unapofikia kwenye mzunguko wako unanitafutia sababu ambazo hazina maana yoyote. Unazusha viugomvi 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 ambavyo havina maana yoyote. Tutapata mtoto kwa staili hiyo kweli? Tutapata mtoto kwa hiyo staili?
Sawa. Mimi nimekuona umepaniki sana. Yaani umepaniki kiasi kwamba hata sikuelewi. Si unataka mtoto? Tutazaa. Si unataka tujazane humu ndani watoto wawe kibao, si una hela kuwalisha. Mimi kuzaa sio shida. Tutazaa ili nikufurahisha kwa sababu nakuheshimu mume wangu na sitaki kukupoteza. Hakuna mtu ninayemheshimu hapa chini ya jua zaidi yako wewe babangu. Tukitoa familia. Nakupenda. Tutazaa.
Sikiza nikwambie Rukia. Tafakari maneno ambayo nimezungumza. Sijapiga kelele bila sababu. Tafakari na upate majibu yaliyo kamili. Na kama hauhitaji kwenye ndoa yetu kuongeza mtoto, ni bora uniambie, ili kama mwanaume niweze kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi ya sahihi, maamuzi ya kiume.
Ha? Maamuzi gani? Yaani inaonekana kwamba ulikuwa ushapanga maamuzi yako ya kufanya tukio. Unatafuta kuleta chanzo kisa mtoto. Baba, we fanya, lakini mimi kuzaa nitazaa. Mume wangu. Mbona unaondoka na tujamaliza?
Baraka. Usinione nina furaha, lakini kuna muda ndani ya kifua changu nina maumivu makali mno. Kiukweli nimekuwa naumia sana juu ya kukosa mzao. Na nimehangaika kwa muda mrefu mno, walau ndani mwangu na mimi niweze kupata mtoto. Lakini kila napohangaika natwanga maji tu kwenye kinu. Hakuna mafanikio ya aina yoyote.
Bora wewe Tau. Yaani bora wewe mke wako unasema ana shida ya uzao au wewe una changamoto ya uzao. Lakini kwangu mimi mke wangu ana uwezo mzuri kabisa wa kuzaa. Ila muda huu unavotoka nyumbani nimekuwa nagombana naye. Hataki kabisa kuniongezea mtoto. Yaani mtoto mmoja nilikuwa naye kama wadawa, mtoto mmoja kama taa train ndio yule yule. Kila ninapomembeleza tuongeze mtoto. Sasa hivi mwanangu ana miaka 9, anakwenda 10 sasa. Lakini hatujaongeza mtoto mwingine mpaka wa leo. Hasa ugomvi wangu na mke wangu ni mkubwa kweli kweli. Bora wewe brother, na jambo la kimungu, lakini wa kwangu mimi Mungu amempa kabisa uwezo na hataki.
Kwani hawa wanawake wana kusudio gani hasa na sisi wanaume? Mbona wamekuwa wagumu kutuzalia?
Ngoja nikwambie jambo moja. Kwako patakaa tu vizuri. Unachotakiwa kufanya, tusaidiane kitu. Tutafute wataalamu wa mambo ya afya ya uzazi, watushauri au kwa namna ambayo wanaweza kukusaidia. Ikishindikana, mimi nikusaidie kutafuta wataalamu wa kienyeji, upate tiba kati yako wewe au shemeji, ili mambo ya mazuri, mpate watoto bwana.
Kwa jinsi nilivyohangaika mimi huko kote nishafika. Yaani mpaka nikifika sehemu nazungumza hivi, mke wangu hana changamoto yoyote ya uzazi, wala mimi sina changamoto yoyote ya uzazi. Lakini nashindwa kuelewa kwa nini mke wangu hawezi kuconceive mimba?
Basi tumwachie Mungu. Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Hapana, huyu Mungu bwana atakuwa na upendeleo. Sio wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi jinsi nilivyokuwa nina shida namna hii, Baraka unaniambia namwachia Mungu.
Kaka, umeenda kuna kufuru sasa. Tusikufuru. Tuongee mambo mengine. Mambo ya mpira basi. Tuachane nayo mambo. Usitumize kichwa hiyo.
Vipi shemegi yupo?
Wala taarifa.
Kaenda wapi?
Sijui kwa kweli.
Aya.
Yaani Rukia, sasa hivi Tausi muelewi kabisa. Mume wangu saizi anachelewa kurudi nyumbani. Tau ilikuwa saa 2 tu yuko nyumbani. Lakini saizi anarudi usiku wa manane. Simu ya mume wangu nilikuwa naishika muda wote ambao mimi nitajisikia. Na naingia popote napotaka. Lakini sasa hivi hata ukitaka kuwasha tochi ameweka pattern. Lakini nimefanya uchunguzi wangu na nimegundua kuwa Tau ana mwanamke mwingine. Mbaya zaidi, sijafanikiwa kujua huyu mwanamke ni nani.
Pambo ndugu yangu, pole. Yaani siwezi kuchoka kukupa pole, na bora hujamjua ule mwanamke. Hatari. Ila unajua unapenda kujipa pressure eh? Unajipa pressure mwenyewe eh? Maisha sasa hivi, mwache kwanza mwanaume awe huru. Shemeji anakupenda wewe tu, wivu wako. Afu mwanaume kuweka pattern kwenye simu yake ni kitu cha kawaida, yaani ni cha kawaida sana kwa mwanaume yoyote, akiamua tu kuweka pattern anaweka. Unaelewa ndugu yangu? Na tena kuhusu kuchelewa kurudi, yaani unanichekesha, yaani kama mtu hauishi Dar es Salaam. Hizi foleni wewe uzioni? Wenda kuna foleni ndio imemsababisha achelewe kurudi nyumbani. Yaani wewe unahisi tu mambo mengine eh?
Lukia, nayemuongelea hapa ni mume wangu, najua. Wewe umeolewa. Najua unajua vizuri ndoa inavyouma. Mume anauma Lukia, mume anauma. Nisipokagua simu ya mume wangu leo, nani atakagua simu yake? Nisipomtekea mume wangu leo, nani atamtekea?
Mimi mwenyewe najua hapa tunayemwongelea ni shemeji yangu, yani mume wako wewe. Mimi nakwambia ni kitu cha kujisovu wewe. Usije ukapata pressure uje ukaumwa bure kisa mwanamke mwenzio huko ana enjoy mwenyewe huko ndugu yangu. Eh? Wewe jua tu kufocus na shemeji humu ndani. Kauli nzuri, story nzuri na yeye, mapenzi mazuri, ha relax humu ndani. Unajua akipata raha humu ndani hawezi kuhangaika. Eh? Tatizo wewe unapenda kujipa mapresha, mawazo mengi. Badilika. Eh? Mimi sikushauri tu kwa nia mbaya. Mimi nakwambia tu kwa nia tu ya kusolve maisha yako. Unaelewa mama? Usiwaziwaze sana bwana, mimi na imani umenielewa. Ah, yaani mwenyewe sipendi. Kila siku tunashauri jambo moja. Hebu anabadilika. Eh mama, na shemeji atabadilika. Haya. Mimi mwenzio nataka niondoke.
Wewe nenda bwana. Maana hata cha maana unachonishauri hapa mimi sikioni. Wewe nenda tu.
Haya, wewe jipe stress tu kisa pattern. Kuna wenzio wanapitia mambo makubwa wewe, vitu.
Wewe ya. Mama yako yuko wapi?
Aliniambia anaenda kikundini.
Na ametoka muda mrefu sana. Aya. Hajakwambia atarudi saa ngapi?
Hajaniambia. Kaniambia tu unaenda kikundini basi.
Aya, basi chukua chakula kwenye friji upashe ule, sawa? Sawa?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Nani anapiga simu?
Utakuwa nani tena zaidi ya wewe?
Sasa piga simu aone saa hizi ni saa ngapi?
Mama tabia zake za kwenda kunifanya kama ananiweza sana yani. Sipendi. After. Kwa nini hatujaenda loji wala hotelini tunavyoendaga? Eh? Umenileta hapa sijui ni kwa rafiki yako, sijui ni kwa nani jamani. Hapa ni wapi kwani?
Okay. Unajua tushaenda sana hizi loji, hoteli. Nimejikuta tunatumia pesa nyingi la kwanza na la pili kwetu sio salama sana. Kwa nilichokiona nikasema wacha tutafute chumba. Hapa ndipo patakuwa chumbani kwetu. Shughuli zetu zote za kuonana, za kufanyaje, tunazifanyia huku.
Ha! Jamani, hichi kitu kina akili hiki jamani. Yaani sijui ulifikiria nini kutafuta chumba jamani. Eh? Ongea kwa tafuta kwenye godoro la kwangu.
Yeah. Kuliko kule ambapo tunaenda kulala kwenye magodoro tujue tunalala wangapi. Kwa hiyo tumefanya uzinduzi rasmi.
Yaani huwezi amini nimepapenda, yaani nimeenjoy mapazia.
Tutabadilisha taratibu taratibu na kukiendeleza.
Basi tufanye haraka tunaondoka, tunaondoka. Ashaanza kupiga piga simu.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Tabu, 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 tabu. Amka jamani, Mungu wangu. Tumepitiliza
Kweli.
hadi asubuhi. Mungu jamani, sijui itakuwaje kwa Baraka. Nimelala nje Tabu, nimelala nje na nyumbani, nimeondoka. Za asubuhi mume wangu.
Umerudi sasa hivi asubuhi, ulikuwa wapi? Na umelala wapi?
Yaani mume wangu, mimi nitaanza kwanza na msamaha, unisamehe. Ulichokiona sasa hivi hakitojirudia tena, na sijafanya kwa kudhamiria. Nilikuwa kanisani, kulikuwa kuna ratiba ya maombi. Sasa nilipofika kanisani nikakuta kuna mkesha, ikanibidi tu nijiongeze ili nikeshe na kumuomba Mungu.
Rukia,
Mume wangu.
Wewe na mkesha wapi na wapi? Imani yako na kanisa wapi na wapi, mke wangu? Natoka lini umeniaga hapa na kwenda kanisani? Au lini umeniaga na kwenda kwenye mkesha? Jana yeye mara ya pili.
Yaani mume wangu, mimi nakuomba uniamini. Mwenyewe unajua kabisa tabia za ovyo mimi sina. Yaani kiukweli nilikuwa kanisani. Mwenyewe unajua wewe ndio unayelazimisha unataka mtoto. Na sina njia nyingine ya kunisaidia tofauti na kwenda kumuomba Mungu. Na kuomba mume wangu, hii ninachokwambia mimi ni kweli.
Na mbona naona pete kidoleni? Pete umeacha wapi? Nakuuliza tena. Pete yangu ya ndoa niliyokuvalisha kwenye kidole chako umeiacha wapi?
Yaani pete mume wangu. Mungu, nimekumbuka sasa. Yaani nimekumbuka mchungaji ndio alisema tumpe pete aiombee, aipe baraka. Pete nimesahau hapo madhabahuni, yaani nimesahau kuichukua. Na kweli tenda kuifuata.
Ni mchungaji gani mwenye akili timamu ambaye anaweza kumvua mwanandoa pete ya ndoa ili aweze kuiombea? Na amekuruhusu umesahau pete madhabahuni? Mimi sio mtoto mdogo. Ni mtu mzima na akili timamu. Ni mwanaume niliye kamili. Ninajua 1 and 100. Anyway, karibu. Karibu sana nyumbani kwako.
Umenisamehe, umenielewa baba. Umenielewa lakini.
Kaa mume wangu. Uko salama?
Ya, niko sawa.
Una uhakika?
Ya.
Niliona tu nikuulize kwa sababu hujalala nyumbani na unarudi sasa hivi asubuhi.
Kuhusu kuto ku
Mume wangu, ndio kwanza umerudi. Hapa ni nyumbani kwako na mimi ni mke wako. Nipo hapa masaa 24. Sasa hivi ungeenda bafuni kuoga, ukapumzika kidogo. Alafu baadaye tutazungumza vizuri.
Bwana Tau. Samahani sana rafiki yangu. Nimekuita hapa kwa jambo nataka unisaidie. Na Kama unavyojua sina mtu mwingine wa kumshirikisha. Wewe ndio family friend yetu. Mke wangu ananikosea sana kiasi ambacho mi kama mwanaume naumia kweli kweli. Tau ndoa yangu naiona chungu sasa. Mke wangu amenifanya kitu kimoja kibaya sana. Muda mwingine ni kama kujifedhehesha, lakini naamini kushirikisha wewe sio fedhea. Huwezi amini, leo Rukia amerudi nyumbani asubuhi. Mke wangu amelala nje. Ameondoka jana, amerudi leo asubuhi. Nampigia simu yangu usiku mpaka saa 8, hapokei simu, anakata, na sikujua alikuwa wapi. Namuuliza mke wangu, umelala nje, umelala wapi? Ulikuwa wapi? Ananiambia alikuwa mkesha kanisani. Sasa imani ya Rukia au imani yetu na kanisa wapi na wapi? Na lini sisi tumekwenda kwenye mkesha? Hatuna historia hiyo. Lakini pia ndo tuseme sasa kweli umekwenda kwenye mkesha kanisani, umeshindwa kuniaga mimi mumeo? Na hata kama umeshindwa kuniaga physical, face to face, umeshindwa hata kunipigia simu, kunitumia message, je, mimi namuweka kwenye kundi gani mke wangu? Na kama ambavyo unajua Tau, mimi nampenda sana Rukia. Nampenda sana mke wangu. Sina mwanamke nimpendaye kama ambavyo nampenda. Upendo wangu kwake hauna kipimo. Ila katika haya nawezaje kuyavumilia? Kwa hiyo nimekuita Taufiki, uangalie namna gani ambavyo unaweza kunisaidia kwa hekima zako, kwa sababu akili yangu peke yake haiwezi katosha. Tafadhali nisaidie kwa hekima zako.
Ya, nimekuelewa Baraka. Rukia, kiukweli katika hili umemkosea sana mumeo. Tena umemkosea kwa sababu umelala nje pasipo kumpa taarifa. Katika hili mimi sitaki tuone nani ambaye amekosa zaidi. Tukitafuta huko hatuwezi kumaliza tatizo. Kiuhalisia shemeji, umekosea, muombe radhi mumeo ili jambo liishe, tufungue ukurasa mwingine, tuishi maisha yetu yenye furaha na amani kama hapo awali. Mimi nafikiri ndio njia ya busara ambayo tungetakiwa tuifanye kwa wakati huu. Tafadhali shemeji, muombe radhi mumeo, jambo liishe.
Shem, naumia. Yaani moyo wangu unaumia sana. Yaani naumia kiasi kwamba mume wangu mimi ameshindwa kuniamini mimi. Yaani kunielewa hata kidogo kama mimi nimelala kwenye mkesha. Shem, na Mungu anajua kama mimi nimelala kwenye mkesha kwa ajili ya kuombea familia yetu.
Yaani shemeji, mimi sina nia mbaya au sisemi kwamba wewe labda umefanya mambo mabaya, hapana. Najua wazi kabisa wewe hauna makando kando, ila kitu kikubwa hapa tunachosema uombe msamaha ni kwa sababu umekwenda kwenye mkesha wa kumwabudu Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya maombi, lakini pasipo mumeo kumpa taarifa. Hicho ndicho ulipokosea wewe. Ni hapo tu. Tafadhali shemeji yangu, muombe radhi mumeo ili jambo liishe.
Mume wangu, nisamehe baba. Nililolifanya siwezi kulirudia tena. Mume wangu, nakuheshimu na nakupenda pia. Nakuthamini kuliko kitu chochote. Sipendi mambo ya kijinga yenye kutugombanisha. Na sipendi vikao baba. Naomba unielewe.
Basi futa machozi.
Nisamehe baba.
Futa machozi. Mimi nimekusamehe lakini sitaji urudie tena. Na ndio maana nikamuita Tau hapa aje angalau atusaidie, kwa sababu mimi nina hasira sana. Hebu nenda kanisubiri chumbani. Nenda chumbani.
Asante baba. Asante sana Shem.
Tau, nafikiri tuongea zaidi baadaye.
Mimi niko chumbani basi.
Sasa mimi mnaniachaje hapa? Acha mimi niondoke.
Jamani, hii si pete ya ndoa hii? Itakuwa imefikaje kwenye suruali ya mume wangu? Ina maana Tau amelala na mke wa mtu. Anyway. Rukia rafiki yangu,
Sasa hivi simuelewi shemeji yako kabisa. Amebadilika. Ameanza tabia ya kulala nje. Na mbaya zaidi, nilikuwa nakagua kagua suruali yake. Cha ajabu nikakuta pete ya ndoa, tena ya mwanamke.
Pete? Pete ya mtoto wa kike? Mbona shemeji anaanza tabia za ajabu hivyo jamani? Hivi Pambo, hiyo pete ulikagua vizuri kweli na ukagundua kabisa ni ya mtoto wa kike?
Mimi ni mtu mzima, najua kutofautisha mpunga na mchele. Ni pete kabisa ya mwanamke.
Ama kweli shemeji anafanya vitu vya ajabu, alafu anaanza kujifunza tabia chafu. Ila pole sana Pambo, najua unaumia sana kiasi kikubwa, ila unavyoumia wewe hata mimi naumia hivyo hivyo. Lakini hiyo pete unayo? Hapo ndio umefeli. Yaani ile pete ungekuja nayo ungenikabidhi mimi mwenyewe, ningejua jinsi ningedili na shemegi. Sasa hapo umeiacha, umempa fursa shemegi ya kuirudisha alipoitoa. Ila pole, usilie sana. Unaelewa mama? Usilie.
Rukia, inauma. Inauma Rukia.
Najua unaumia. Najua unaumia sana. Ila vaa vazi la ujasiri, tupambane na hili swala. Wenyewe tuliapa tutavumiliana katika shida na raha. Hii ndio shida yenyewe. Mwenyewe anapitia mambo makubwa sana kwenye ndoa yangu, lakini navumilia. Unaelewa mama? Ehe. Ala sio swala la kurudi nyumbani, yani sipendi kusikia eti unarudi nyumbani kwenu. Hapana. Usirudi nyumbani kwenu, kaa pale pale nyumbani. Maana ukitoa mguu wako umempa nafasi yule mwanamke, lile danga litakuja kuingia paka ndani kwako. Anatawala nyumba. Wanawake ni wengi sana huko mitaani hawana ndoa. Ukitoka tu wanaolewa, utafanyaje? Uishi tena nyumbani? Turudie maisha ya nyumbani? Mwenyewe unajua tulivyo aso, tulivyo fight kupata hizi ndoa. Usipoteze kirahisi kisa mwanamke mwenzio. Siwezi kushauri lile jambo. Niachie mimi shoga yangu.
Usilie sana. Ukilia mimi naumia. Alafu unapoteza nuru ya uso wako. Shoga yangu, wewe ni piskali. Wewe ni mzuri, ufai kulia. Uwe na furaha mama, eh? Tutapambana ile swala tutalimaliza. Shemeji ni wa kwako na atatulia. Akija akikuletea fujo, wewe mvumilie. Alafu na hiyo pete fanya kama kuiona. Wewe tunaweza tukamlaumu. Wenda pete ni mfanyakazi wa ndani, wa mfanyakazi wa huko ofisini kwao.
Karibu sana mjomba.
Mjomba, asante. Asante sana. Lakini mimi sio mkaaji sana. Mimi kilichonileta hapa bwana mjomba, imeleta kesi na malalamiko. Malalamiko kuhusu ndoa yangu. Kati yangu mimi na mke wangu Rukia. Mjomba, kiukweli Rukia amebadilika sana. Yaani amebadilika kiasi ambacho mpaka muda mwingine naiona nyumba imekuwa ni chungu hasa. Rukia amekuwa ni mtu wa mambo mengi. Rukia amekuwa sio msikivu. Rukia amefikia hatua analala nje ya nyumba yangu. Anaacha mimi nimelala sebuleni na narudi asubuhi. Ndipo muuliza ulikuwa wapi, ananiambia alikuwa kanisani kwenye mkesha. Sasa Rukia ni Muislamu. Yeye na kanisani wapi na wapi? Lakini pia amerudi bila pete ya ndoa kidoleni. Na nilipomuuliza pete iko wapi, ananiambia pete tumeacha madhabahuni kwa mchungaji. Kuna mchungaji gani ambaye anaweza kumvua mwanandoa pete eti kwa ajili ya kuiombea? Kwa ni utata. Kuna vitu vingine ambavyo mjomba nikivizungumza ni aibu. Just imagine. Inafikia hatua Rukia hata kunipa tendo la ndoa ambayo ni haki yangu mimi, ananipangia kunipa kwa ratiba. Rukia nafikia hatua namwambia hata tuongeze mtoto mwingine, mtoto wa pili. Yule mtoto ameshakuwa mkubwa kiasi kile, lakini hataki. Yaani ndoa imekuwa vurugu vurugu mjomba. Sasa nimeona ni busara nije hapa kwa sababu mjomba ni mtu mzima pamoja na shangazi, angalau mnaweza mkanisaidia aidha kuzungumza na binti yenu na mke wangu, au kwa namna yote ambayo mnaweza kunishauri kuja namna gani ambavyo naweza nikafanya, lakini tu muweze kuiokoa ndoa yangu. Inateketea jamani.
Mke wangu, umesikia?
Nimemsikia lakini sijamuelewa. Kwa sababu Rukia anayemwongelea hapa sidhani kama ni Rukia wa kwetu sisi. Ukizingatia yule Rukia tumemlea katika maadili ya dini kabisa. Sasa sijui.
Mimi ndo nashangaa na mimi ndo nachanganyikiwa hapo. Hivi unajua yule mimi ni mwanangu, ni mtoto wa dada yangu, na toka alivyofariki mama yake, manake nimemlea mimi na shangazi yake ndo huyu. Kiukweli kabisa, kwa malezi aliyolelewa yule mtoto na makuzi ya yule mtoto, hanaga mambo mengi kabisa. Sasa nashindwa kuelewa huyo Rukia ambao umemletea mashtaka ni huyu wa kwetu sisi au kuna Rukia mwingine amefanana jina na mwanangu mimi?
Mjomba, Rukia ni mke wangu. Nawezaje kumfananisha? Na nimekuja hapa kwa ajili yake yeye. Mjomba, kikweli Rukia amebadilika. Rukia mnemjua nyinyi sio Rukia huyu sasa hivi. Na kama ingekuwa Rukia huyu hata mimi nisingeweza kumuoa. Lakini Rukia amechange, amechange, amechange. Tabia ya Rukia sasa hivi sio hata nzuri kuitazama. Tafadhali mjomba na shangazi, mnisaidie. Mke wangu amebadilika kabisa. Mnisaidie kuokoa ndoa yangu jamani. Ndoa yangu inazama mjomba. Ndoa yangu inazama shangazi. Ongeeni na mtoto wenu. Zungumzeni vizuri na Rukia aweze kujirekebisha.
Sikiliza mme wangu. Haya maneno yanaweza kuwa na ukweli au yasiwe na ukweli. Lakini kiuhakika zaidi ingependeza hata Rukia mwenyewe angekuwa hapa. Lakini Rukia hizi tabia kalisi kwa nani? Na kazitoa wapi? Ikiwa nimemlea mimi mwenyewe na mimi mwenyewe sina tabia kama hizo mume wangu. Mimi nishawahi kulala nje hata siku moja? Haya sasa huyu Rukia hizo tabia za kulala nje sijui na kuvua mapete sijui na kufanya hayo mambo yote kayatoa wapi?
Mke wangu, hata mimi nashangaa. Sasa labda nikuulize we bwana, umeamua kuja nyumbani kwangu kunitukana ama umeamua kuja nyumbani kwangu kunidhalilisha? Kwa sababu mimi kama utakuwa umemchoka mwanangu, ni vyema ukamrudisha hapa, hajaua. Mke wangu, Hawa vijana wana mambo mengi. Kuna uwezekano mambo ya kwake yeye anafanya, anamfanyia binti yetu, alafu yeye ndo anakuja kuwahi kushtaki hapa ili mradi sisi tumuone binti yetu afai. Sasa nisikilize kijana, kama ukiona huwezi kuishi naye, mrudishe hapa, ajaua hapa. Na wewe sio unatoka huko unakuja kunitukana mimi. Hivi mfano mimi ningekuwa baba yako niliyekuzaa wewe, ungeweza kusubutu kunieleza ujinga wako huo? Eh? Mimi habari kama hizi sitaki bwana. Mimi huwezi kuja kunidhalilisha na mke wangu nyumbani. Ala.
Sisi ni watu wa heshima.
Anakuja kuzungumza nini huyu? Unazungumza ujinga kabisa. Wewe kama ukiona umeshindwa mrudishe basi.
Sawa mjomba, shangazi, asanteni sana.
Huyu vipi bwana? Yaani anataka kuja kunitukana mimi nyumbani kwangu.
Tuonekane sisi hatukumlea mtoto vizuri.
Upumbavu anafanya yeye alafu anataka kumsingizia mwanetu. Haiwezekani.
Pambo. Humu kwenye hii suruali kulikuwa na pete. Naitafuta sana sioni. Umetoa mpeleka wapi?
Unaniuliza kuhusu pete?
Ndio, nakuuliza wewe kuhusu pete.
Ni kweli kabisa. Pete nimeichukua na mimi ndo ninayo. Kabla ya yote, naomba uniambie ile pete ya nani na imefikaje kwenye suruali yako? Kwa sababu ile pete ukiangalia ni pete ya ndoa kabisa, tena ya mwanamke.
Usichokijua. Juzi tulikuwa tuko na rafiki yangu. Alikuja na mpenzi wake. Walikuwa na shida na kiasi cha fedha. Nami niliogopa kuwaazima kwa sababu nilikuwa najua kabisa nisipopata bondi ya kitu chochote, pesa yangu itakuwa ngumu kurudishwa. Kwa ile pete ilikuwa kama dhamana juu yao. Sasa wenyewe wanaitaka pete yao ili na mimi nipewe kiasi changu cha fedha.
Tumekaa wiki nzima hatuna pesa hapa ndani. Haya, leo hii umetoa wapi pesa wewe ya kuwapa watu ukakaa na pete yao? Kwa hiyo mume wangu, yani uliona ukifanya huko na ukamaliza huko hautalizika. Ukaona ufanye mara yako huko, uniletee na mimi hapa ndani ili nijithibitishie kabisa kwa macho yangu. Sio manake?
Pambo, sipendi unavyonitusi. Sipendi kabisa unavyonitusi. Mimi siwezi kufanya umalaya juu yako. Kumbuka wewe ndio unastahili kuwepo humu ndani na ndio maana upo. Ulitaka nifiche? Kwani umeikuta wapi? Si mfukoni. Nguo zangu anafua nani? Si wewe? Naiomba hiyo pete.
Nisikilize Tau. Tau, naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa kukwambia ukweli na kutukana. Mimi sio mtoto eh. Mimi sio mtoto kama unavyofikiria. Mimi ni mtu mzima. Najua rangi nyekundu, najua na rangi nyeusi. Najua namba 9 na najua namba 6. Na nikuhakikishie tu, nikija kugundua kama unanisaliti, Tau, naongea kwa herufi kubwa. Nikigundua unanisaliti, na kuhakikishia sitakusamea maisha yako yote.
Sitaki umind, maana wewe uchelewe unanikurupusha sijui na nini. Nimekusurprise tu, kuna kitu nataka nikwambie.
Amna, kawaida tu mpenzi, niambie.
Nikwambie.
Niambie. Nakusikiliza wewe.
Mwenzie mjamzito. Kweli mwanangu.
Sasa ya kwangu au ya kwake yeye?
Umeona sasa eh? Simeon. Kwa hiyo mimi ni mjinga. Siku zangu za tare nileti na huyo. Siku zangu za tare namleteaga fujo tu. Siku zangu za tare nakujaga kwako.
Jamani. Jamani.
Ndio hivyo hapa.
Yaani hapo mimi na uhakika kabisa na mtoto kiume tumboni kwangu.
Okay. Kweli
Anacheza bado bado. Yaani na mtoto wa kiume.
tunampa jina gani?
Nikizaa mtoto wa kiume nitampa mimi jina. Wa kike utampa wewe.
Mimi akiwa wa kike nitamuita Melissa.
Sasa hapa bora nikuache.
Baby.
Naam.
Vipi?
Safi.
Niambie, mbona umekuja tunanipigia kelele njoo njoo, kuna nini?
Mungu anajua mimi leo na furaha sana.
Ya nini mniambie?
Lile jambo letu Mwenyezi Mungu kafanikisha. Tumefanikiwa mume wangu.
Ah, baby, hebu funguka bwana, hasa jambo letu jambo gani? Nini kinaendelea? Kama kufurahi na mimi nifurahi, kama kukasirika basi nikasirike.
Na nikikwambia utanipa zawadi gani?
Ah, sasa nitegemea na kitu chenyewe, lakini nitakupa chochote kile ambacho utakitaka.
Utachagua mimi zawadi utakayonipa.
Sawa.
Mume wangu, mkeo mjamzito.
Hebu acha utani bwana Rukia.
Kweli mume wangu, mimi na mjamzito.
Wow, baby. I say, thanks Jesus. Asante Mungu. Sasa unakumbuka nilivyokuwa nakwambia lakini eh? Unakumbuka kumbe msikivu namuelewa. Wow, mke wangu asante sana. Yaani najisikia ni amani, amani, amani mpaka raha na furaha kweli kweli.
Tena.
Hongera.
Asante, tumshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mwema wa kweli.
Katupa mtoto mwingine muda sahihi.
Wewe mtoto chumbani njoo kwanza. Yeah. Unalikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nikalea mimba kwa mapenzi yangu yote. Nikalea mimba, nikampa mapenzi yote mke wangu, nikamjali. Lakini mimba ilipofika kubwa ya miezi 9, kipindi ambacho mke wangu anakaribia kujifungua, ndio nikakutana na habari ambayo ilivunja kabisa moyo wangu. Habari ambayo ilikatakata kabisa moyo wangu na ikanifanya nichukie kila aina ya mwanamke mbele yangu. Na habari hiyo niliyoipata ilikuwa ni
Unacheza na
Unafikiri na chati basi? Unafikiri na chati basi mpenzi wangu. Wala nilikuwa najaribu kukufanyia transaction ya pesa wala uweze kushika chochote kitu, lakini naona mtandao uko chini hapa.
Haya. Yaani umeshindwa hata kuja na udongo.
Udongo tena.
Sasa
Haya, na huko kichwani umegombana na Chanuo.
mwanao. Mwanao anataka niweke mguu. After hao wewe unakuja mapema. Unakuja muda wote kuja hapa. Hata kama mimi umenichoka, basi kuja hata kwa ajili ya mwanao. Mwanao ana enjoy akikuona. Yaani hapa ameanza kurukaruka tu aliposikia uwepo wako.
Sawa. Mimi sio kwamba sipendi kuja. Napenda sana, lakini wakati mwingine naogopa asije akaona nipo karibu sana na familia yake akaanza kuhisi kitu. Kwa hiyo ndo maana nakaa kimya, naumia na namiss kweli mwanangu.
Naumia, unakosa kwa nguvu.
Hamna kidogo.
Aya mwanangu, mimi najua nakuelewa kila kitu. Alafu hapo sikuwa na sitakuja. Njoo muda wote. Hapa si niko rafiki yako. Ukiwa unakuja atafikiria unakuja kumuona yeye, kumbe unakuja kuangalia kitoto chako, yani kichanga chako. Yaani kimefurahi kinaruka ruka. Ate. Alafu kuhusiana na lile swala sijui la kuachika. Tuendelee sema tulipo, yani mpaka sasa hivi tuliopo. Changamoto labda kwako. Maana mimi huku ni kuacha.
Nani akae na mwanaume anayeongea sana? Yaani mwanaume anaongea kama speaker. Nani akae naye? Na uba moyo wangu upo.
Kila anapofanya hapa transaction ngoma imekuwa
Tau. Basi mwage mtoto. Niage na mimi. Ah, jamani, yaani wewe hujui tu raha nayopata nikiwa na wewe. Umeenjoy, umemwona baba eh? Jamani.
Eba vipi kaka?
Safi kwema.
Kwema vipi yani?
Safi, habari ya kwako?
Safi, bora Mungu ulikopo wako ndugu yangu.
Haya sawa.
Shida yangu rafiki yangu ule mzigo wangu. Kusema kweli nina shida sana rafiki yangu, mke wangu anaumwa. Hivi nilivyokuambia yuko hospitali, sina hata shilingi 10.
Hiyo ndo changamoto yako. Mpemba, ndo maana watu hawakutaki wewe unajenga kwa ajili hiyo tu. Ustamilivu kwako mdogo sana. Haya, niambie wewe, asubuhi upo nyumbani kwangu, mchana uko nyumbani kwangu. Kila anapoingia Mpemba ametoka hapa, kila anapoingia Mpemba ametoka hapa. Ungekuwa hujajenga kwa nyumbani kwangu, hela ungepata wapi?
Sikia nikwambie, mimi kazi nimefanya kwako. Wewe unafikiri kama kazi nimefanya kwako mimi nitapata kwa nani?
Kuna muda unatakiwa uwe mvumilivu, kama wewe unakosa na sisi wenzio tunakosa vile vile. We kila wakati yani manake asubuhi upo nyumbani kwangu, mchana uko nyumbani kwangu. Mimi ndio maana nilikwambia hela ya kujenga kwa wakati huu sijajiandaa. Kila mtu ana shida, kila mtu ana tabu, kila mtu anahangaika anavyojua yeye. Sasa kuuguliwa kwako wewe kusiwe kero kwa wenzio. Ah, bwana unanichosha bwana Mpemba. Tafuta hela sehemu nyingine, fanya mambo yako. Mimi tarehe 1 nitakupa hela yako. Shida yako ni nini?
Tau vipi?
Poa, nakwaje Baraka?
Safi. Mbona sikia kelele muda mrefu, kuna shida gani?
Yani I say, huyu bwana huyu fundi mjenzi alikuja akajenga pale nyumbani kwangu.
Eh. Mm.
Sasa kila nilipokuwa mwanzoni nilimwambia kabisa sasa hivi sina hela.
Eh.
Akalazimisha wewe nigie chochote mimi nitafanya.
Mm.
Kafanya hiyo kazi sawa. Lakini tulichokubaliana nitampa. Sasa kila anaponiona basi huyu bwana toka amemaliza kufanya hiyo kazi, basi sikaua akauki nyumbani pale.
Bro, sikiliza. Huyu bwana mimi nimefanya kazi nyumbani kwake.
Eh.
Ile kazi kanipa hela nusu, bado nusu. Hivi nilivyokuambia mimi mke wangu yuko hospitali na hali yake mbaya. Nimetoka nyumbani kwake, bahati nzuri sijambati mbaya, bahati nzuri sijamkuta. Nimekuja nimekutana naye hapa, ndugu yangu naomba japokuwa nusu mimi hali yangu mbaya, mke wangu kwa alipo hali yake mbaya, anataka kupata huduma.
Basi wewe usijali.
Sasa angekuwa hajajenga jifikirie hiyo nusu angeitoa wapi?
Basi nafikiri jambo la kawaida tu, kudaiana vitu vya kawaida. Kama jamaa anavyosema mke wake anaumwa, kibinadamu tuna kitu tujue namna gani ambapo tunaweza tukafanya. Pole sana kwa kuguliwa bwana.
Mimi nishapoa ndugu yangu.
Sasa unamdai shilingi ngapi bwana?
Huyu namdai shilingi 80,000. Naomba japokuwa ni shilingi 40,000, nipe japokuwa nusu, 40,000 tu. Basi mimi ingenitosha.
Basi mimi bwana, ndugu yangu, rafiki mwenyewe unajua, si ndio?
Mimi naelewa.
Cha kufanya hii 40,000.
Asante sana ndugu yangu.
Itakusaidia.
Mungu akusaidie ndugu yangu. Mungu akuzidishie baraka na akupe moyo wa imani wewe.
Amina, amina. Amina. Ah, wewe kuwa na amani.
Akupe roho ya kibinadamu.
Ah, shukrani sana.
Asante ndugu yangu.
Ah, bwana, wewe tutaongea bwana baadaye ndugu yangu. Mimi nitachoka, ngoja nifike nyumbani kwanza. Nitakuja nyumbani.
Kichofamba kitu nikusimamishe, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio.
Yule rafiki yako sio mtu mzuri.
Kafanyaje tena?
Yule rafiki yako ana mahusiano na mke wako.
Unasemaje wewe?
Yaani kinachokwambia sio mimi, watu wote hapa kwenye kitongoji hiki wanaelewa. Kwa jamaa anakusaliti kwa mke wako. Sema anashindwa tu kukwambia.
Hebu acha utani bwana. Yaani mimi Tau atembee na mke wangu?
Nakwambia vipi? Hata hiyo mimba yenyewe aliokuwa naye mke wako sio ya kwako.
Rukia! Rukia! Rukia!
Ma! Vipi baba, mbona nani
Naomba unisikilize Rukia. Nahitaji kujua ukweli. Sitaki unidanganye chochote. Na ukinidanganya nitakufanya kitu kibaya Rukia. Nataka nijue wewe na Tabu mna mahusiano gani? Na mapenzi yenu yameanza lini? Na hiyo mimba ni ya nani? Usinidanganye.
Mume wangu, mimba si ni ya kwako? Eh? Mimi na mahusiano gani na Tau?
Nisikilize wewe. Usinigeuze mtoto mdogo. Na simbi ni ujela hapa. Nahitaji kufahamu ukweli. Narudia tena. Mimba uliyobeba ni ya nani? Wewe na Tau mna mahusiano gani? Na mapenzi yenu yameanza lini?
Jamani, mume wangu, unapatwa na nini? Eh? Mimba ya kwako, alafu mimi sina na mahusiano na Tau. Eh? Sifanye hivyo baba.
Unataka kunidanganya eh? Unataka kuniambia ukweli eh? Nitakuwa Rukia. Nitakuwa. Usiponiambia ukweli nitakuwa. Unaniambia ukweli, unaniambia ukweli. Unasema usemi?
Nasema baba. Nasema. Nasema. Ila mume wangu usinifanye kitu chochote. Usinifanye kitu chochote. Ila mimi nitasema ukweli. Kiukweli, katika maisha yangu yote sijawahi kukupenda. Niliolewa tu kwa sababu saidi familia yangu. Mwanaume ninayempenda ndani ya moyo wangu ni Tau. Ni Tau ndiye ninayempenda, na ndiyo maana nilikubali kumzalia ndani ya ndoa nyingine. Swala la hii mimba kiukweli ni ya Tau, ndio baba mwenye mimba hii. Najua unaumia kiasi gani, na mimi pia naumia kukaa kwenye penzi la uongo miaka nyingi sana. Hata Yashi mtoto wetu, binti yako unayempenda, sio damu yako, naye pia ni damu ya Tau vile vile. Najua nimekosea kiasi kikubwa, ila naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Unasemaje wewe? Rukia, sio tu kunisaliti peke yake, umenifanya nichukie kila mwanamke ambaye atakuwa mbele ya macho yangu. Hautakiwi kuishi tena wewe. Nikikuacha uishi nitapata dhambi.
Hiyo ndo hali halisi mjomba. Lakini mimi naomba mnisamehe sana.
Baraka, maana umemuua binti yetu. Kwa nini baba?
Sawa Baraka, ninachokiomba kwako nionyeshe mwili wa binti yangu nikauzike kwa mikono yangu. Hapo tunaweza tukaelewana. Kinyume na hapo, mimi na wewe hatuwezi kuelewana. Binti yangu yuko wapi? Nionyeshe mwili wake tukauzike.
Ah, mke wangu sikia mimi.
Unataka kuniambia binti yangu yuko chini yako?